Yes, hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji? Hujambo na karibu katika ulimwengu wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Na leo nimekuandalia tukio la ajabu kidogo la kusikitisha, lakini kwa upande mwingine wengine inaweza ikawa ni furaha kwao, japo kidogo ni changamoto. Kuna taarifa mbaya sana juu ya Stan Bakora. Amenusurika kifo kabisa kisa ushabiki. Amenusurika kifo kisa mapenzi ya timu. Ni timu gani na ni kwa nini, ilikuwaje? Ungana nami katika hii video. Naamini weekend yako imekuwa njema sana na yenye kuvutia, lakini pia kama kulikuwa na changamoto kidogo kwenye hii weekend, nikupe pole na Mwenyezi Mungu akurejeshee afya iliyokuwepo awali. Tunatamani uendelee kuwa mzima na kuwa sehemu ya familia ya Hatua TV, na namna ya kuwa sehemu ya familia ni moja tu ya kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kisha kugusa alama ya kengele na ukujia ili kupata updates mbalimbali zitakazokujia kwa wakati husika. Kama nilivyojaribu kukujuza na nilivyokueleza hapo awali kwamba Stan Bakora bwana, kuna habari mbaya kidogo kumhusu. Na hii ni kutokana na ule ushabiki wa kupitiliza ama ushabiki wa kupindukia. Tunajua kabisa Stan Bakora ni miongoni mwa mashabiki wa klabu ya Simba, na weekend hii kulikuwa na mtanange moja kwa moja ambao ulikuwa unawahusisha watani hao wa jadi, yani Simba Sports Club pamoja na Yanga ambao ni wameibuka mabingwa wa ngao ya hisani. Sasa kupitia ukurasa wake wa Twitter, Stan Bakora yeye aliandika kwamba kama siku ya debi ya Kariakoo hiyo ambayo ni mtani wa jadi, kama Yanga wataifunga Simba, basi yeye yuko tayari kwenda kuolewa kwa Haji Manara. Sasa hiyo comment ama hiyo post alirudia mara nyingi nyingi, alisema nina imani na Simba yangu na naiamini timu yangu. Of course siku ya jana ilikuwa ni ya vilio sana kwa upande wa timu ya wekundu wa Msimbazi, lakini pia ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa timu ya Young Africans. Tumena imeripotiwa kwamba moja kati ya askari polisi huko Kigamboni amefariki kutokana na furaha iliyopindukia akishangilia ama akishabikia ushindi wa timu yake ya Yanga. Sasa kwa upande wa Stan Bakora, yeye jambo ama matokeo hayakuwa mazuri sana, maana timu yake kwanza ilifungwa na hiyo ilimweka katika hatari mbaya sana, maana ameshare video ambayo inamuonyesha akiwa amelazwa hospitali, hajitambui kabisa na ametundikiwa drip. Tayari alikuwa katika hali mbaya sana, na mashuhuda ama watu walioshuhudia wanasema alikuwa kwenye hali mbaya kiasi kwamba wengine walihisi kabisa hali ingeza kuwa mbaya sana. Of course ameweka video bila caption yoyote, lakini comments ndizo zilikuja kudondoka nyingi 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 mno. Nakutana na comment ya Kajala Frida hapa, yeye amecheka sana, na hii inaonyesha moja kwa moja huyu ni wa upande wa pili. Lakini huyu mwingine akasema chuki hazijengi kwenye maisha ndugu, kwani Kajala kucheka tu kuna kukosea nini jamani? Kwani wangapi wanacheka hapo? Ila Kajala tu ndo umeona sio hata Mungu. Hapana bwana, haipendezi kumchukia mtu kiasi hicho. Huyu alikuwa anamjibu mtu ambaye amekuja kujibu kwenye comment ya Kajala mara baada ya Kajala baada ya kuonyesha kucheka akasema sasa hapo jambo gani linalokuchekesha? Mtu mzee anyway, wabongo changamoto bwana. Lakini ndo hivyo, watu wengi sana wamecheka. Mwingine amesema acha visingizio wewe, nenda kwa mumeo, Manara anakusubiri kwa hamu, nenda kaolewe naye. Lakini pia wewe anasema Manara ndo kakunyoosha ukalazwa kabisa. Hawa ni udaku. Lakini pia kuna Tiger Platnumz anasema da kudadeki. Aisee, majina ama maneno yanayotumika ni changamoto kidogo. Mwingine akasema tukijiangalia hivi Manara tunamuita shemeji, yani si bora hata ungesema Frederick Mwakalebela, umetuangusha kinoma noma. Lakini pia mwingine akasema ndoa iko pale pale. Hauwezi Ukaacha. Bugatti anakuja na machungwa kuja kukuona hospitalini. Of course comment ni nyingi sana na asilimia kubwa ya comments ni za wananchi. Anasema wewe usitutanie wananchi, ndoa iko pale pale. Mwingine anasema Official Chudi anasema kaka ulizimia au ulikufa kabisa? Wengine wanacheka kabisa yani, of course comments zimekuwa ni nyingi sana, lakini habari ndio hiyo kwamba Stan Bakora bwana amekutwa na hali hiyo ya hatari kidogo na changamoto imekuwa kubwa, chanzo kikubwa ikiwa ni ushabiki, maana alikubali kwamba wakifungwa na Da Young African basi yeye atakuwa tayari kuolewa na Manara moja kwa moja. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Dondosha comments yako hapo nasi tutajibu moja kwa moja. Vipi yule ambaye aliweka rehani nyumba milioni 40 kwamba endapo atafungwa na Yanga basi nyumba iende, imefikia wapi? Pia dondosha comment yako, lakini unazungumziaje ushabiki wa namna hii wa kuchukua vitu personal mpaka katika mambo kama haya? Pia dondosha comment yako hapo nasi tutapita nayo moja kwa moja soon na kuletea surprise ya Harmonize. Ni ipi hiyo? Endelea kukaa nasi hapa na usisahau subscribe, kulike na kushare kwa sababu Hatua TV with you everywhere.